Ili uweze kufanikiwa unahitaji kuepuka mambo haya saba. Jambo la kwanza, kuogopa macho ya watu. Je, wanakulipia bills? Wanakulisha? Una kipaji unaogopa kuanza? Una wazo la biashara unaogopa macho ya watu? Bahati nzuri ni kuwa siku zote wanakuona, ufanye wala usifanye. Acha kupoteza muda wako. Muda ndio huu, anza leo. Jambo la pili, kula na kunywa sumu. Kuwa makini na kila kinachoingia kinywani mwako. Kunywa soda na energy. Kula chipsi na kuku wa kisasa. Kula sausage na vilivyosindikwa. Kula sukari na ngano. Kula bidhaa badala ya chakula. Kuwa na uhuru wa kuishi vyema. Kula kujenga na sio kuharibu mwili. Jambo la tatu, kutozingatia afya yako. Zingatia afya ikutunze. Ukiipuuza kisha utaitafuta. Kuna kipindi utaacha kutafuta ili kuirudisha. Afya ni mtaji, afya ni baraka. Fanya kila uwezalo kuhakikisha unakuwa na afya timamu, mengine tunamwachia Mungu. Jambo la nne, kutokujua kusudi na kuishi malengo. Kama huna kusudi umepotea. Kama huna malengo wewe ni mtumwa. Malengo ni dira. Malengo ni ramani ya maisha yako. Malengo yanakupa uhakika kuwa kuna kitu unafanya maishani. Kutokuwa na malengo ni sawa na ndege. Kuwa na sababu ya kuamka kila siku. Jambo la tano, kuwekeza kwenye raha nyepesi. Watu wengi hawawezi kufanya mambo yasiyo mepesi. Wanataka mtelezo tu, kupenda pono na punyeto, kuwekeza kwenye betting, kuahirisha mambo. Jifunze kuwekezea kwenye vitu vya muda mrefu. Vitu vya matokeo ya haraka havikupi matokeo mazuri ya maisha. Jambo la sita, kujidanganya na kutojiheshimu. Ukiweka malengo na usitimize, umejidhulumu. Utajidanganya unaendelea vizuri, kumbe ukweli unaujua. Jidanganye kuwa utafanya kesho, ingali ukweli unaujua. Kwa bahati nzuri tunapimwa kwa kipimo kile. Ukiweka msuli kisoda utapata matokeo kisoda. Ukweli unaujua mwenyewe. Jambo la saba, kutowekeza kwako. Wekeza kwako kwa gharama kubwa. Huo ndio utajiri ambao utakukuza zaidi. Ukiwekeza nguvu kubwa kwenye mahusiano utavuna unachotafuta. Ukiwa huna muda wa kujifunza mambo mapya, kazi kwako. Ukuaji upo kwenye kufanya mambo yanayokupa nguvu na kukuongezea thamani.